Yaani kuna level ya kwetu ya kufanya hospitali ifanye kazi. Alafu kuna hayo mambo sijui ya sijui x-ray, sijui nini, vifaa gani yale mengine mnaita ultrasound, mammography, sijui nini.
Ultrasound, mammogram.
Hayo ni mambo ambayo tunaweza kuzungumza yanasubiri. Lakini swala la kumobilize hospitali ianze kufanya kazi, hilo sio la TAMISEMI. Swala la maji, hilo sio la TAMISEMI.
Zile huduma, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, huduma zile za msingi za kwanza tayari wataalamu wapo kwenye jengo tuliotoka ile la kijiji zinatolewa,
Hazitolewi sasa, hakuna dalili, hakuna chembe ya dalili.
labda daktari aseme.
Labda kama mimi uwezo wangu wa kutizama mambo kidogo uko chini, sijui. Hata ukitizama huku magodoro yote mapya hayajawahi kulaliwa wala kufunguliwa. Sasa hata hizo huduma za msingi zinazotolewa hazina dalili, sijui kama naeleweka.
Yaani nachomaanisha kwamba
Au unaenda kwenye nyumba inayoishi watu na nyumba isiyoishi watu, unatakiwa kuwa hata umefika darasa la 4 kujua hapa kuna watu au hamna. Ndio maana yangu hiyo. Sasa unaweza kuwa unalala kwenye nyumba lakini una godoro, unalia ngozi ya ng'ombe, lakini dalili za kusema hapa kuna mtu analala anaamka zipo. Ndio ninachomaanisha iko dokta. Hata hiyo milioni 500 kwa uelewa wangu mimi, you can't equip this whole thing. Kwa hiyo itafika vifaa vya milioni 500 bado tutakutwa hapa tunasema tumeomba vingine tena. Sasa vifaa vya milioni 500 ni vya kuanzia tu, haviwezi kutosha. Kwanza wakileta x-ray, wakileta sijui na ultrasound, si milioni 500 imeisha.
Labda mkuu, kwa sababu mwaka wa fedha ujao tumetengewa hela ya basket fund na yenyewe pia 50% kununua vifaa. Kwa hiyo tutakuwa tunanunua as we go along.
Lakini ndio ninachotaka kusema, hata hiyo basket fund ya mwaka ujao wa fedha itatosha?
Tuanze sasa.
Bajeti ya mwaka mmoja hiyo watakao kutengea yenyewe 50% haitoshi.
Haitoshi, haitoshi.
Kwa hiyo dhana hapa sio kusubiri hizo, yaani ni lazima na sisi kama halmashauri na vyanzo vingine lazima hospitali ianze kuoperate. Kwa hiyo swala la kuequip na kuanza hiyo hospitali, yani liwe swala la mara moja RMO. La sivyo tutafika wakati hapa tutaanza kuomba hela ya maintenance wakati hajawahi kulala hata mgonjwa hata mmoja.
yaani tunachosubiri maji kutoka kwenye tenki la Igogwe yanayokuja kusambaza kwenye ile eneo la Kabuso,
Sasa wewe connect kwanza, connect maji yaingie, ili siku maji yanapita hapo yaingie huku.
tutawalipa MWAUWASA waje wafanye kazi. Yale ambayo ameelekeza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa tutayafuatilia kwa maana ya anachotaka kwamba huduma zianze za mama na mtoto, na kwa hiyo kuna swala la vifaa ambavyo ni muhimu. Tunahitaji vifaa vya upasuaji. Hasa upasuaji sio gharama ndogo. Serikali yetu kupitia TAMISEMI tayari imeshalichukua na wao kwenye maandalizi ya manunuzi ya vifaa hivyo kwa ajili ya kutuletea. Lakini kwa zile huduma za kawaida ambazo hazihitaji upasuaji, ndani ya wiki ijayo tutahakikisha kwamba akina mama basi waanze kujifungulia hapa, na kama itaonekana kuna complication, tutamchukua yule mama tutampeleka kwenye kituo chetu cha Buzuruga au Karume kwa ajili ya kupata huduma ya upasuaji.
Labda tu changamoto ambayo ipo ni maji. Maji bado, afu na barabara bado hazijatengamaa, maana hata material ambayo yanatakiwa kufika hapa kwa urahisi, madereva anapata shida sana. Labda barabara zitengenezwe, miundombinu itengeneze barabara, material yafike mapema, iendelee, ujenzi uendelee.
Ombi letu kwa serikali kwamba iongeze mafungu ili vifaa vitolewe vinavyohusikana na upasuaji na huduma zile zingine kubwa, ili wananchi waweze kupata zile huduma ambazo bado hawajapata.